Mimi niwahimize jambo moja tu, jambo ambalo Mheshimiwa DC kaligusia na Sheikh Jalala pia amegusia, jambo la uchaguzi ujao wa tarehe 27. Unaweza ukaona kwa nini tunashikilia shikilia, tumetumwa na serikali nini? Hatukutumwa na serikali. Ni ule Uislamu wetu unatuambia umuhimu wa kupiga kura. Vitabu vyote ukivisoma vizuri unakwambia al-qur'a jaiza shar'an, kupiga kura ni jambo lenye kujuzu katika sheria, linakubalika katika Uislamu. Ingekuwa kupiga kura hakukubaliki katika Uislamu, tusingesimama mara kwa mara na kuhimiza kupiga kura. Lakini ni baada ya kuangalia kwa undani sana na kuona sheria inaruhusu kupiga kura. Kama katika vyuo vyetu vya Kiislamu, yani vitabu vya Kiislamu vinasema kura inakubalika, inajuzu katika sheria, liannaha tu'in, kwa sababu kura inasaidia katika kuyaweka mambo vizuri. Mathalan, tunahitaji sisi Waislamu tupate viongozi wa kutusaidia. Tutawapata vipi hali ya kuwa tunakimbia kura? Lazima tupige kura ili tumchague kiongozi wa mtaa atakayeweza kusimama na mambo yetu, si yule ambaye akishaingia kile utakavyomueleza kachukue kura yako kama unaona tabu, nenda kachukue kura yako. Sasa kiongozi ambaye ana kiburi kiasi hiki haifai sisi kumpa kura yetu, lakini itakuwa tumempa kura yetu kisha akawa kiburi juu yetu kwa sababu hatukwenda kupiga kura. Sasa ili tuweze kupata viongozi wazuri na wanaoweza kutusaidia, tupigeni kura. Ni jambo ambalo linakubalika katika sheria. Wakati wa Mama Maryam bintu Imran ilipokuwa anatazama ni nani wa kumlea, ilipigwa kura. Qur'ani inaeleza waziwazi, ilipigwa kura kuangalia ni nani wa kuweza kumlea. Lakini kadhalika Nabiullah Yunus alayhi salam, wakati ilipokuwa jahazi linakwenda mrama, linataka kuzama kutokana na mizigo na wingi wa watu ndani ya ile jahazi, ikaonekana lazima apunguzwe mtu mmoja, atoswe katika maji, kisha watu waliobakia wasalimike. Panafanywa nini hapo? Nalo ni jambo lenye maslaha kwa sababu lina faida ya wengi, kama lilivyokuwa na maslaha jambo hili la kupiga kura kwa ajili ya serikali za mitaa. Ikaonekana ambaye kura kila ikipigwa inamwangukia yeye, na watu waliokuwa wema ndani ya lile jahazi walifikiria kusema hapana, tumepiga vibaya, asiye huyu, huyu ni mtu mwema bwana, alafu inakuwa vipi? Kila ikipigwa inamwangukia yeye, kila ikipigwa inamwangukia yeye. Basi kalazimika atoswe kwenye maji. Fasaha mafakana min almudhadhin, Mwenyezi Mungu atuambia katika As-Safati 141. Ile kura ikapigwa, lakini yeye ikawa ni katika watu walioshindwa, watu ambao kwamba ndio wanatakiwa kutoswa katika maji. Kwa hiyo akatoswa katika maji, akamezwa na chewa. Faltaqamahu alhut. Sasa hapa napotaka kuzungumza, nataka kuzungumzia juu ya kusisitiza umuhimu wa kupiga kura. Kama kupiga kura kuna kubalika katika sheria. Inawezekana baadhi ya watu wakawa na tabu, Uislamu umesema hivyo. Uislamu huwezi ukaukadiria wewe, ni sharti usome. Lakini hata kukadiria kwa akili, Uislamu hauendi kwa akili. Uislamu unakwenda kwa ilmu, sio kwa akili. Anasema Ali karramallahu wajha, lau ingelikuwa ni rai yangu mimi, ingekuwa ni rai yangu mimi, basi ingekuwa kufuta katika ile hofu, ingekuwa ni huku huku chini tu, hakuna haja kufuta tena huku juu. Ingekuwa ni rai yangu mimi. Lakini kwa sababu ni jambo la kisheria, sheria imesema. Kwa hiyo sheria ya Uislamu haiendi kwa akili ya mtu, inakwenda kwa nini Mungu amesema, kwa nini Mtume ameelekeza. Sasa kura kwa kutoa hofu kwa Uislamu Ni jambo ambalo linakubalika. Hatuna muda wa kuzungumza vizuri, hatuna muda wa kuzungumza vizuri, lakini asema bil ishara takfihi labib, yani kwa ishara kuelezwa mtu kidogo tu mwenye akili anakuwa ameelewa, hana haja mpaka aeleze sana, kidogo tu inamtosha kwamba ala, kumbe ni muhimu kupiga kura. Faida yake ni ipi? Faida yake ni kwamba tutapata viongozi tunaowataka sisi, na tutapata viongozi tunaowataka sisi kama walivyoeleza mashekhe waliotangulia ambao wamenifanyia kazi nzuri sana. Tutapata viongozi wenye maadili watakaosimamia uadilifu na haki katika mitaa yetu, watakaosimamia tabia njema kwa vijana wetu, watakaosimamia kuondokana na matatizo katika mitaa yetu mbalimbali. Hao ndio viongozi ambao kwamba tunaowataka.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.